Alimuhusu ambaye hayuko hapa, bali inakuhusu wewe ambaye uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu la leo ni uhusiano wa nyota na maisha ya mtu. Uhusiano wa nyota na maisha ya mtu. Sisema amen. Somo langu la leo ni uhusiano wa nyota na maisha ya mtu. Kama unavyojua kwamba kila mtu ana nyota yake. Amen. Kila aliye hapa ana nyota yake. Na wewe ambao unanitazamia hapo unanisikiliza, una nyota yako. Uwe umeokoka au hujaokoka, kila mtu ana nyota yake. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sisikie amina? Nyota ni nini kwanza? Nyota ni kifurushi. Nyota ni tuseme ni it is like an credit. Ni kama indicator, ni kama kiashiria ambako kinaonesha namna ulivyoletwa na Mungu duniani ukiwa. Kwa mfano, kama umekuja duniani purposely kuwa engineer, nyota yako haina uhusiano na mambo mengine, ina uhusiano na engineering. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekuleta duniani kurudisha walioibiwa na Ibilisi, purposely kazi yako, nyota yako ina malengo na hivyo. Na hivyo ndivyo utabarikiwa ama utafanikiwa kulingana na nyota yako. Kila mtu atafanikiwa kulingana na nyota iliyomleta duniani. Unaweza kuwa uko hapa, Mungu amekuleta hapa uwe mwanabiashara mkubwa, ndio. Unaweza kuwa uko hapa, Mungu amekuleta duniani uwe mwimbaji hatari. Inaweza kuwa uko hapa, Mungu amekuleta duniani uwe mchungaji wa mataifa, uwe nabii wa mataifa. Mungu anaweza kuwa amekuleta duniani uwe tu na ndoa inayotajwa na watu, ambayo imejaa jina kubwa, ambao watu wakilitaja ile jina ama wakisikia kwa habari ya ndoa yako wanataka wapate ushauri kwako. Kwa sababu gani? Nyota yako ina malengo na hicho. Sisema amina. Inaweza kuwa wewe uko hapa, kazi yako unasikia udaktari ama unesi namna hiyo, vile vile unavyojisikia ndiyo nyota yako ina uhusiano na hicho kitu. Unajua watumishi wa Mungu wengi wanahubiri kwa habari ya nyota ila hawajui maana ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hizi vitu tumeziweka kwenye mitandao. Amen. Sasa wakishasikia mambo ya nyota, wanajua tu nyota tu ni jina tu nyota. Hapana, sio hivyo. Nyota, a star, it is an indicator. Vile vile unavyoiona gari ama pikipiki wakati wa usiku au mchana, if a vehicle turns right or left, kuna kitu kataka na wakaga namna hii, indicating, ina indicate, inaonyesha ninaingililia hapa ama naingililia kulia, inakuonesha niko parking ama siko parking. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale madereva hapa wana bear witness na mimi kwamba ukitaka kumzuia aliye nyuma kuovertake, unamwashia taa. Kuna indicator fulani unamuonesha kuna hatari, ukiovertake utagongwa pale. So nyota ni indicator ya maisha yako, utakuwa nani kesho. Usema amina. Vile utakavyokuwa kesho inahusiana na nyota yako. Kwa nyota ya mtu ndiyo itakayomhakikishia mafanikio, sio elimu. Hapana, elimu ni ya muhimu na ya lazima, lakini haimuhakikishii mtu kuwa successful kwenye maisha. Unaweza kuwa umesoma lakini bado unahangaika. Uko na certificate lakini bado unahangaika. Unaweza kuwa una PhD lakini bado unahangaika. Kwa sababu gani? Sio PhD itakupa mafanikio. Kile kitakupa mafanikio ni ule uwezesho wa Mungu wa kile alichokiweka ndani yako ili ukapate kile Mungu alikuitia. Sema haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie sio elimu yako na ujanja wako mwingi, ni nyota ndiyo itakayo kupeleka. Amen. Mbona kuna watu wamesoma na wakisikia job and Advertisement, wakienda wanatupiliwa mbali, ijapokuwa na certificate. Unaona kama mtu hata kana nini, lakini kanapita pita tu kanaingia, unaweza kusema oh, ameongana. Watu hawaweki watu mahali kwa sababu ya kuongana. They want a qualified person. Lakini pamoja na qualification kuna kitu kinaitwa nyota. Nyota ukiikosa unahangaika kwenye maisha. Hebu sema nyota ndiyo uwezo wa kufanikiwa kwangu. Useme tena nyota ndiyo uweza wa kufanikiwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wa kwanza kuangalia kuhusu nyota na kutokea kwa nyota alikuwa ni mganga wa kienyeji, alikuwa mchawi kwenye Biblia. Na ndio sababu nataka tujiulize maswali. Kwa nini wachawi na waganga na washirikina na watu wanaohusiana na shetani wanapenda sana kujua nyota ya mtu, ila wewe hujui? Hujui unayo ama hauna, ila kuna kimtu kikijizeti mahali kwenye chumba fulani kinatazama, kinaona nyota ya biashara, niende kwa fulani nikamuondolee nyota hiyo, ila wewe hujui. Unaona katoto kadogo kakizaliwa, unaona watu wanaleta dhahabu, uvumba na malamale, wanaleta na zawadi. Kuna kengine kakizaliwa tu, watu wanakasirika kijiji kizima. Kwa nini kamezaliwa haka? Kamekuja kuleta mahadara ama kamekuja kuleta matukio ambayo sio ya kawaida, tukaue kabla hajakuwa. Na ndio sababu unaona maisha yako sometimes inaenda hivi, sio kushoto, sio kulia, haueleweki unaenda wapi. Ni kwa sababu kuna majitu mahali yamechungulia yakaona nyota yako ya thamani sana. Hebu sema leo kwa jina la Yesu, yeyote aliyenichungulia mahala popote kuhusu nyota yangu leo utaachia. Sema tena, leo utaachia. Sema tena, leo utaachia kwa jina la Yesu. Sikiliza, nyota ndiyo inamwezesha mtu kupata kitu ambacho ana. Unaweza kuwa na connection, lakini kama huna nyota, connection inafeli. Sijui kama unanielewa. Inaweza kuwa kuna mtu mwingine akaniambia hivi, Pastor, kuna mtu ambaye yeye amalizi wiki kabla hajaolewa kwenye nyumba fulani, hajamaliza wiki ama mwezi kabla hajaolewa mara kama 4 kwenye nyumba tofauti tofauti. Si huyo mtu ana nyota kubwa sana? Nikamwambia hiyo sio nyota. Huyo amerogwa huyo. Kuna tofauti ya kupata nyota ya ndoa ukatulia kwa mume mmoja na ukaishi naye mpaka kufa kukutenge na yeye. Na kuna tofauti ya kuolewa nyumba ya jirani ukaenda nyumba ya jirani ukaenda nyumba ya jirani. Hiyo sio ndoa wala sio nyota. Huo ni uchawi ama ni ushetani. Ama tukiacha kuubatiza sana tuite ni umalaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya nyota na umalaya. Kuna tofauti ya nyota na nini na kuolewa mara nne kwa mwezi. Unakuta mtu ameolewa mara nne, halafu unasikia ana nyota we, ana nyota ya ndoa we, ana nyota we. Hakuna hapo. Karogwe yule. Hebu sema njoo. Sema tena njoo. Eti unasikia? Unajua watu wamechanganyikiwa kwa sababu ya vitu vya kwenye mitandao. Wamechanganyikiwa. Wamechanganyikiwa vipi? Kuna mtu anakuambia njoo nikupe nyota yako. Sikilize. Hakuna mtu ana nyota yako. Kila mtu ana nyota yake. Hakuna mtu utaenda kwake akupe nyota yako. Simwambie jirani, acheni kuchanganyikiwa na mitandao. Hakuna mtu, hata kwenye Biblia, hakuna mtu ameambiwa akupe nyota yako. Hapana.
Kuna mtu ambaye amewekwa na Bwana kwa ajili ya kukuambia ujue ukweli na wewe uamuru nyota yako irudi kwako. Sijui kama unanielewa. Unanielewa? Yaani kuna mtu amewekwa na Bwana kwa ajili ya maisha yako, haja kuambie ya kwamba yaya matatizo unayopitia haupitii bure, ni kwa sababu kuna liganga la kienyeji ama lichawi mahali ama lishirikina mahali limeshughulikia nyota yako. Kile kipo ni kujua ufanye nini ili nyota yako irudi. Hebu sema, nifanye nini ili nyota yangu irudi? Simwambie jirani yako utafanyaje? Shida iko hapa. Oh, naenda kwa fulani akanipea nyota yangu. Ndio itaenda hivyo. Kuna tofauti ya kupewa nyota na kuchukuliwa nyota. Sikia hapa. The Bible says kutakuwa na manabii wa uongo na kutakuwa na wahubiri wengi na kutakuwa na watu watajiita mitume kama vile tulivyo, watahubiri kama sisi na watatenda miujiza kama sisi, lakini sio kwa ajili yangu, hiyo ni kwa sababu ya matumbo yao. Sio kama unanielewa? Sio kwa sababu ya ajili, sio kwa sababu ya ajili ya ufalme, lakini kwa ajili ya vitambi vyao. Sikilize hapa, sio kila unayemuona akakuwekelea mkono ni mtumishi wa Bwana. Wengine wametumwa walichukue nyota walipeleke. Wengine wametumwa ili wakusanye nyota za watu, ili wakishazikusanya basi wanaziuzia watu fulani. Na ndio sababu mimi niko na wasiwasi sana na wale watumishi wa Mungu ambao sasa wamejiingiza kwenye watu wa siasa wapate mali kutoka kwao. Nina wasiwasi na wao kwa sababu uweze kuniambia watu wanachechemea kwenye kanisa, ni wagonjwa kanisani, wana matatizo kanisani, lakini wewe kanisa ni nzuri ila watu wana matatizo. Mwambie jirani yako tuko chini ya chandarua hapa. Mwambie kuwa chini ya chandarua. Simwambie kuwa chini ya chandarua si kumaanisha hakuna Mungu. Hata chini ya mti Mungu yupo, hata kwenye barabara Mungu yupo, hata kando ya njia Mungu yupo. Sio nyumba nzuri, sio vyombo vizuri, sio mhubiri amevaa suti nzuri, hapana. Kile kinategemea ni ile nyota ulio nayo. Mtu mmoja simama, sema haleluya. Nyota ukiwa nayo mjini unapenya. Muulize mjirani yako, mbona tuko mjini? Muulize rafiki yako, mbona tuko mjini? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa. Tuko hapa ni mjini. Sio shambani Chorongwa kule. Hapana. Tuko hapa mjini. Mwambie rafiki yako tuko mjini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Ya nyota. Kwa sababu ya nini? Ya nyota. Mwambie rafiki yako uko hapa kwa sababu ya nyota. Si kama unanielewa? Sikiliza hapa. Sio kila unachokiona kimeng'aa ukaona kwamba ni kizuri. Hapana. Kuna vitu vingine vinang'aa kwa sababu ya hila. Ila ni mpango wa shetani ulio na uongo ndani. Jambo linaonekana nzuri lakini mwisho wake ni mbaya. Jambo linaonekana lina thamani lakini mwisho wake ni feki. Wacha nikuambie jambo, kile ulichokibeba ambacho kinaitwa nyota ndicho kitakuwezesha wewe kwenda pale Bwana amesema uende. Na kuanzia leo nyota yako ikupeleke hapo unapotamani uende. Nyota yako wewe ikupeleke wewe hapo unataka. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Majeshi, majeshi.
Mwangalie jirani, muulize, wewe unaelewa mchungaji? Hatuko hapa kujigamba, tuko hapa kuachia msaada kwa watu wa Mungu. Sikiliza hapa, kama hausaidiki basi acha. Narudia tena, kama hausaidiki basi fanya nini? Acha. Tukianza kusimamisha watu hapa watoe maushuhuda, utacheka sana. Kwa sababu gani? Hatuko hapa kwa sababu ya kidheri ama kiema mdhokoi. Hatuko hapa kwa sababu ya fedha yako. Tuko hapa kwa sababu ya Bwana atende miujiza. Hakutendea muujiza kwa jina la Yesu Kristo. Utendee unayotaka kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikutendee kwa jina la Yesu. Yarabashakaba, pata unalolitaka, nyota yako ikupe unachotaka, nyota yako ikupeleke unapotaka kwenda, nyota yako ikupe fedha unazotaka, mali zikufuate, utajiri ukufuate, kile unachotaka kikufuate, watoto wakufuate, watu wakufuate, maisha yakufuate, afya ijae. Haleluya! Ruka juu, sema amen. Mwangalie jirani, muulize, wewe, je, wewe ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sema Kwa hiyo ndugu zangu, nawasihi sana muangalie kuwa makini na kile unachokihitaji, kwa sababu kile unachokihitaji kitakachotegemea sana sio connection. Sio connection. Tumeconnect wengi lakini wakaharibu. Tumeconnect wengi wakafanya nini? Wakaharibu. Mpaka wanakuharibia na jina. Na ulimdhamini mtu vizuri mpaka anaharibu. Kwa sababu gani? Kile kinachotegemea pale sio connection. Ni wewe mwenyewe unayo ama hauna, imeibiwa. Nimekuambia mtu wa kwanza kuiona nyota alikuwa mganga wa kienyeji. Hebu tusome Biblia. Mzima mchungaji leo hajasoma Biblia, sijamuelewa hapa. Katika kitabu cha Numbers chapter 24 verse number 17. Numbers, Hesabu 24 mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: naona lakini si sasa, natazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itasipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wa ngasia. Pigie Bwana Yesu makofi. Ni mimi nimesikia hivyo au ni wewe? Wewe umesikia kile umesoma? Unajua kuna tofauti ya kusoma na kusikia kile umesoma. Kuna tofauti ya kusoma na kusikia kile umefanya nini? Umesoma. Unaweza kuwa umesoma lakini hujasikia. Hebu tusome tena. 1, 2, 3. Tusome tena. Sikusikii, sikusikii, sikusikii. Sikusikii. Sikusikii bwana, sikusikii bwana. Ehe. Ni kama watu wako Facebook sielewi, ni kama watu wana scroll simu, ni kama hawajafika pale. Hesabu 24 mstari wa 17. Muulize rafiki yako una nyota? So muulize rafiki yako una nyota? Muulize una nyota yako? Au ilienda? Huko nyuma yapiga shangwe na vigelegele usema amen. Basi tusome 1, 2, 3, Hesabu 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Sikiliza, ni nani namuona? Maana yake ngeli pale inaashiria mtu, si ndio? Wasomi wa Kiswahili, ngeli inaashiria nini? Inaashiria mtu. Namuona aidha mtu au mnyama, aidha mnyama au mtu, ngeli pale. Sasa nataka sasa tujue kivipi sasa. 1, 2, namuona.
Cha sasa hivi. Kipo lakini sio cha sasa hivi. Kina wakati wake ambao wakati ule bado haujafika, ila na muona kuna mtu anaonekana ana kitu fulani, lakini kitu kile bado hakijafikia, ila kitatokea. Anasema namtazama, inapomtazama vizuri, lakini si karibu. Anasema tena nyota itatokea katika Yakobo, nyota itatokea kwa Mamsili, nyota itatokea kwa Mamwinza, nyota itatokea kwa David, nyota itatokea kwa Mary, nyota itatokea kwa Videlma, nyota itatokea. Kuna wakati itatokea, ila ni kwa nani sasa? Nyota itatokea kwa nani sasa? Itokea kwako wewe kwa jina la Yesu, itokea kwako wewe kwa damu ya Yesu. Nyota itokea kwako, nataka nisikie itokee kwangu kwa jina la Yesu. Haleluya! Namuona lakini si sasa bwana, namtazama lakini si karibu. Nani huyu mtu? Halafu anaanza kueleza kwa kile ambacho kinahusu anayemtazama. Sijui kama unaelewa. Kuna watu wanaongelea kuhusu nyota yako wewe. Kama hawaongei kuhusu nyota yako, kuna tatizo. Mwangalie jirani yako, muulize wanaongea kuhusu nyota yako wewe. Jamaa mmoja, sikiliza. Jamaa mmoja jana, si jana juzi. Jana. Pita pale amesimama. Anaongea peke yake. Anauliza, hivi hao watu wana akili? Hivi vitu kikubwa namna hii. Wana akili kweli watu? Amevaa suti. Amevaa nini? Na suti. Sisi tukajifanya hatuoni. Ila akasema. Wengine wakaja wakasema pale. Hii ni hekalu ama ni godown? Sasa hiyo mimi ukiniona unaona kama nimefanana na kachokora. Kwa sababu zile nguo nilikuwa nimevaa jana, hiki Jane aliniona alikuwa hapo. Tumefanana na udongo. Uwezo kujua mchungaji na fundi na mtu wa mkono, kuna kujua hapa. Sisi wote tuko hapa. Kaa pale, nimekaa pale juani pale nanyoosha misumari. Tu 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 tu. Ai, mkono bwana. Tu tu kulia. Nasikia. Ni hekalu ama ni godown? Lakini pale mbele naona madhabahu. Huyu mtu huyu sio wa kawaida. Na wakaenda. Nikasema utukufu uende kwa nani? Kwa Mungu. Sasa jana wakati nimemaliza kutengeneza hapa, nikaenda kwa nyumba. Tukaa pale tukapika sisi tukakula. Katika harakati zile nikamwambia wanangu pale, wacha mimi nikalala kwanza. Yaani nilale na nyinyi mzima hizi taa mlale. Nikaenda kajiwekelea kwa kitanda, nikaona hapana, nikatoka nje. Sasa hii ni saa 3 hapo somewhere. Saa 3 hapo. Nikakaa. Nikatoka hapo nje nikapunga upepo hapo. Sikiliza, labda usikiliza hapo. Nikasema ni kweli nimechoka. Ila kwa nini nimesikia usingizi na kwenda pale nikasikia nitoke nje? Kitu kingine kikaniambia toka nje ya gate. Katoka nje ya gate. Kafika hapo nje nikakaa. Nenda ununue energy pale ukunywe. Kanunua energy. Kabla hajafungua nikasikia enda kanisani. Ni usiku. Enda kanisani. Ni kuchoka kote. Kakuja. Kakuja. Kakaa pale.
Nikakaa hapo, nikakaa hapo, ikafika saa 4. Sasa nikafungua maji yangu nikaikunywa, nikatupa chupa ikaenda. Kaanza maombi. Kwanza maombi, akatokea popo. Unajua popo? Unajua popo? Akatokea popo akaja hapo. Zunguka hapo mara ya kwanza. Aenda hivi, akarudi tena, akuja analilenga, anapiga chenga. Akamwambia, si umechelewa? Umeshachelewa hapa. Naongea na yeye kabisa, umeshachelewa hapa. Mwenyewe ameshafika kitambo. Kwa hiyo nenda ukamwambia aliyekutuma kwamba alikuwa amechelewa. Kabisa pia. Kaanza maombi. Piga, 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 piga. Kamaliza maombi, nikasikia usiondoke. Nikakaa hapo. Nikiwa hapo naambia kwenye maisha yako kuna uhusiano na nyota yako. Sasa ukisikia hivyo kuna kulala. Nikaenda kujiandaa sasa nikuja nikwambie umuhimu wa nyota yako na uhusiano wa maisha yako. Yaani nyota ina uhusiano na maisha yako. Sikia kile Mungu amekipanga sasa hivi, wewe kwa akili za kibinadamu uweze ukaelewa. Si kama unaelewa? Kwa akili za kibinadamu za kawaida za ugali na omena huwezi kuelewa. Nakwambia ukweli, lakini ukitune akili yako iame kwenye ukawaida, uingie katika frequency ya watu ambao sio wa kawaida, uanze kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, haufanyi kwa uwezo wako. Narudia tena, katika maisha yako ukaama kwenye frequency ya kimwili, ukatune, ukatoka kwenye frequency ya kimwili ukaingia kwenye frequency ya kiroho, ukaflow, ukaingia sehemu fulani, yale mambo ambayo unayafanya hayatakuwa ya kawaida, kwa sababu kilicho ndani yako sio cha kawaida. Mambo makubwa hayafanyi na watu wa kawaida. Ndio nasema hivi, ile nyota yako uliyo nayo itakuja kukusababishia mambo makubwa ambayo wewe hautawahi yaona. Na uhakika na kile ninachosema. Ndio sababu Biblia inasema niiteni nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu ambayo hautawahi yaona. Mwambie rafiki yako mwite. Tumwambie mwite. Si kama huyo ananielewa. Unanielewa? Hujanielewa bado. Nasema hivi mzee, yaani wewe ukaama kuwa mtu wa hiki kitambi tu, ijapokuwa kipo kwa sababu unakula, usiache kula, lakini ukaanza kutazama uzuri wa mwili, ukatune your frequency, ukaama mwilini, ukaingia kwenye frequency za kiroho, utakuwa unaona mambo yametendeka sio kwa uwezo wako mwenyewe, lakini ni kwa kile Mungu ameweka ndani yako. Kuna kila kitu ambacho Mungu amekupa kitakuwezesha kupata mambo ambayo sio ya kawaida. Na nikasema mambo ambayo sio ya kawaida hayaonekani kwa watu wa kawaida. Mwambie rafiki yako kuna mambo utayatenda sio ya kawaida. Ninaamuru kuanzia leo nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu. Mwanamke uliye hapa, nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu. Waliodharau maisha yako watakuja kwako kuuliza ushauri kwa jina la Yesu. Sikia hii. Sikia hapa. Tupige mbele pale hatua kidogo. Leo tunapata yani baada ya kujifunza kabisa watu wa Mungu. Amen. Aha. Kuna baadhi ya mambo ambayo hayajatokea kwenye maisha yako ila unayatamani.
Hapa siongelelei kwa wakati sasa, sababu Biblia inasema hivi, bahati na wakati huwapata wote. Naelewa eh? Bahati na wakati huwapata nani? Wote. Ila ninachoongelelea hapa ni ile indicator ya maisha yako kufanikiwa ama kupata unachokitaka. Muulize rafiki yako unataka nini? Kama una mtu wa kuuliza, mtafute muulize. Muulize unataka nini? Unataka connection? Muulize sasa, unataka connection? Unataka connection? Una nyota? Kule nyuma, hebu nisikie mtu anauliza mwingine, una nyota? Hapa katikati nisikie mtu anauliza, una nyota? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa yote nisikie wakiulizana, unataka connection? Una nyota? Connection ile nzuri ni ile inahusiana na nyota yako. Narudia tena, connection ile nzuri ni ile inahusiana na nyota yako. Kama nyota yako ikitokea ikang'aa, yale mambo yatatokea kwenye maisha yako yatakuwa ya ajabu sana, yatashangaza dunia, yatashangaza watu, yatashangaza watu ambao hawakuaminingi, ambao hawajawahi kuona. Watasikia habari zako, wanatafuta namna ya kuja kukuona, wataulizia njia kwa fulani ni wapi. Nilisikia hapa mjini kuna jamaa mmoja anaitwa Johnson, anakaa wapi? Tunasikia ana habari fulani, na tukipata kwake anaweza akatusaidia. Yeah, kuna mama fulani anaitwa Fidelma, anapatikana wapi? Huyo mama tunasikia akikushauri tu, hautaki maombi ya muombaji na muonaji, unataka tu akushauri. Ukishauriwa na yeye basi hata unatoka ukitabasamu. Hauhitaji mambo mengi, hapana. Mwambie rafiki yako unachokihitaji ni nyota tu. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua hapa. Amina. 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 Heshima ya mtu. Hebu sema heshima ya mtu. Sema tena heshima ya mtu imetoka mbinguni ili iunganishe mtu na nyota yake. Naomba unisikilize kwa makini sasa. Kuna jambo linaweza kutokea. Heshima ya mtu kutoka mbinguni, alafu sasa inamuunganisha yule mtu na nyota yake. Alafu kutoka pale unaona mtu anapita. Sikiliza, unaweza kuwa na heshima lakini hauna nyota. Unaweza ukawa na heshima lakini hauna nini? Hauna nyota. Ijapokuwa ni mheshimiwa ila ana nyota. Na ndio sababu unaona mtu akianza kuitwa mheshimiwa, anatafuta namna ya kuwavutia watu ili waje kwake. Sijui kama unanielewa. Unanielewa eh? Ukiona mtu ameanza kuitwa mheshimiwa, anatafuta mbinu zote kwa njia zote, au ameokoka hajaokoka, yeye kila mmoja anatafuta mbinu kwa yule anayemwamini, kama ni Mungu Yehova ama ni Mungu Mbali, Shetani baba uongo ama Yehova aliyeziumba mbingu na nchi. Ukaona mheshimiwa anaenda kwa mganga mmoja pale Chulungwa, agaragaze kwenye udongo mchanga, apingilishwe hapo na mganga, afuate sheria, atoke akiwa amechafuka. Na akitoka hapo anatoa vya kutosha, na kama ni kuahidi anaahidi ili apate angalau nyota ya mvuto. Sio kama unanielewa? Apate nini? Nyota ya mvuto, ili avutie watu. Na ndio sababu watu kama hao waganga wa kienyeji hao.
Store. Amwambie wacha kwanza nichungulie kwanza kidogo. Amwambie kwanza fungua madhabahu hapa. Akishafungua madhabahu anamwambia subiri, babu wa baharini anakuja kuongea na wewe. Ngojea mkuu anakuja muongea naye, kwa sababu wewe unataka ukuu, lazima uongee na mkuu. Mkuu naye akipanda ndani ya ile mganga anamuuliza una nini na mimi mzee? Mbona mnanisumbua sumbua? Naye anajieleza anataka nini, alafu anaambiwa chenye huyu atakwambia, chenye kiti wangu atakwambia. Maana yake mapepo yana mtu awanakaa ndani, kiti yangu, kiti changu, vile kiti yangu atakwambia fanya hivyo. Na yeye huyu si wameunganika na mkuu. Sasa kishatoka pale anamuuliza amekwambia nini mkuu? Anambia kenye utaniambia nifanye hicho, basi nitafutie mkojo wa kondoo ambaye hajaupandwa na sio dume, wa kike. Nitafutie nini? Mkojo. Ama anakuambia nitafutie yai ya kwanza ya mwera. Ama anakuambia nataka uende Mombasa, na sio sehemu zote. Anakupa the specific area, uende either mpaka feri, either ya Likoni ama Mtongwe, uende tu kanichotea maji ya ufuoni, sio ya katikati. Sasa maji yote si ya bahari, uone unachezwa akili. Na ukijashota yale maji upite uende mpaka kwenye mnazi, umtafute mtu apande, usinunue nazi. Zile ambazo zimewekwa sokoni, nataka ile imetoka kwenye mti. Umlipe, mkubaliane, akutolea nazi moja pale na uje nalo, na hizo vitu zisionekane na mtu. Basi sinataka ukuu na uheshimiwa. I'm telling you, these people you see there above, wana nyota za watoto wetu. Sijui kama umeelewa. Hao watu mnaona hapa juu wana nyota za watoto wetu, wamemeza nyota za watu wetu. Unakuta mheshimiwa amenunua nyota ya katoto kadogo, mamilioni ya fedha. Hii inaleta indication kwamba your star, it is very important, very expensive. Sio kitu cha rahisi rahisi, hapana. Nyota yako ni ya thamani sana kuliko vitu vyote duniani. Na kuanzia leo nyota yako ikae kwako, isihameame wala isihamishwe na mtu yeyote kwa jina la Yesu. Sisema haleluya. Sema tena haleluya. Mwambie rafiki yako, nyota yangu ni yangu na nyota yako ni yako. Mwambie nyota yako ikae kwako leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu akiitwa mheshimiwa, heshima ile ni nzuri, imetoka mbinguni. Kila mtu ana heshima yake, si ndio? Lakini sasa ni mheshimiwa upande gani? Aidha kwenye siasa, ama kwenye biashara, ama kwenye ushauri, ama kwenye uchungaji, ama kwenye mtume. Lakini pia vile vile ukikuta kwenye mitume unakuta kuna wengine wamejichanganya mpaka waoperate na nguvu za baharini, marine spirit, mpaka waoperate na nguvu za anga, mpaka waoperate na mizimu. Siku moja nikaenda kuhubiri kanisa moja. Sasa katika kuhubiri kule katokea dada mmoja Mwingine akalipuka kule. Sasa katika harakati ile mwingine karibia katikati pale na watu wamejaa kweli. Nitaweka hiyo picha kwenye nini, kwenye group, wale wako pale utaiona. Yaani mwingine amelipuka pale na hatuna vyombo. Mimi nakuhubiria watu, vyombo hamna, hakuna. Ila zipo ila hakuna. Unahubiria katikati ndio at least sauti kila mtu asikie. Unachoka babafu kweli. Alafu sasa pepo mwingine hapa anataka kukuonesha yeye ni Mungu. Atoka. Anaenda hivi, anakamata mtu. Alafu amefunga macho lakini anatafuta mtu specific mahali alipo. Anamkamata na kumrarulia nguo. Sasa mchungaji yule akaniambia ile ana roho ya unabii, wache. Mimi sioni roho ya unabii, naona mizimu. Na yeye ananiambia roho ya nini? Ya unabii. Nikajua kuna watu wanaoperate na nguvu za mizimu za kifamilia. Ila anajiona yeye ni mtumishi wa Mungu. Ndio kipawa na wito unao, lakini ile power inayo operate sio ya kutoka mbinguni, ni ya mizimu. Na ndio sababu ukasikia pande ya Western kule, ukasikia kwamba kuna Jehovah Wanyonyi ambaye roho ya misambwa imepepuka kwake. Na ndio sababu unakuta kuna madhehebu fulani hivi ambao yao wakienda cooperate wanasema Elia Msambwa, Elia Msambwa. Yaani maana yake wanapandisha yule roho wa Elisha Msambwa, alikuwa na jina ya Jehovah Wanyonyi, wanapandisha yule pepo. Akishapanda anakwambia kama amekukuta ama alikuwa anataka kukuombea, anakwambia nataka kutoe chupa mahali, ama matatizo ulio nayo umewekewa chupa kwenye tumbo yako. Sasa mpaka ufungue tumbo, kama ni mwanamke au mwanaume atakaye kujali, ufungue tumbo anyonye hapo, atoe chupa. Nikafuatilia sana, nikakuta ni mizimu, lakini kuna ujanja wa akili ya kizimu ambao wanatumia pale, wanakuwa na chupa chupa fulani fulani, uongo uongo huko ndani, ndio wanaita manabii wa uongo. Sasa yeye katika harakati zile za pale, yeye huko serious pale la kunyonya, ameshaweka chupa kwenye mdomo, chupa ni yeye, na wanajua cha kufanya ili aidha ni chupa ama ni wembe ama ni sindano isimchome kwenye sindano, kwenye mdomo wake, na anaitoa. Unakuta watu wamechanganyikiwa, hawajue Mungu wa kweli ni yupi na Mungu ambaye sio wa kweli ni yupi. Na ndio sababu Yesu akasema sijaribuni kila roho, kwa maana sio kila roho imetokana na Mungu. Kuna maroho zingine zina ushetani ndani. Mtumishi wa Mungu, amka usingizini, ujue kwamba kuna shetani na kuna Mungu, na shetani hana chochote, amekopi kwa Mungu. Na leo shetani anatamani nyota yako haipatie mtu. Hebu sema sio mimi leo kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, yeyote aliye na uhusiano na nyota yangu kwa jina la Yesu, anayetaka kuniibia nyota yangu kwa jina la Yesu, inakuapisha, ondoka, pisha njia, achia kwa jina la Yesu. Yeyote aliye na mpango wa kuniibia nyota yangu kwa jina la Yesu, na kufyeka na kusambaratisha, achia. Hebu sema fire. Pigia Bwana Yesu makofi, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie my friend. Ndio maombi hayo sasa. Kama unangojea kuwekelewa mkono, tutakuwekelea tu, ila tamka kile tunasema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupige hatua moja hapa. Amen. Tumeona nyota ni nini, na Nataka ujue hivi, kila eneo inayofanya operation, iwe ni operation ya Mungu ama operation ya shetani, lazima kuwe na madhabahu. Unanisikiliza? Mwamshe mtu, mwambie amka usikilize habari inayokuhusu. Kila operation iwe ya kimungu ama iwe ya kishetani, mahala popote kuna hiyo operation, lazima pawe na madhabahu. Lazima madhabahu ile iwe na kuhani wake. Lazima kuhani yule awe na washirika wake ambao aidha ni washirikina ama ni washirika kabisa. Amen. Na pale pale lazima kuhani yule awe ametoa sadaka za kutosha, aidha kafara ama sadaka ama dhabihu ambazo zinahusiana na Mungu Yehova. Na wakifanya hivyo operation, unakuta kila madhabahu ina heshima ya kulingana na vile inavyoitwa. Hivi leo tunasema ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Amen. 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 Tunasema ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Kwa sababu gani tunasema? Maana yake ufufuo na uzima ndio madhabahu yenyewe ambayo ina uhusiano na dunia yote. Leo tuko hapa, tukiwa hapa, connection ya hapa iko kwenye madhabahu kuu ya ufufuo na uzima. Hatufanyi kile ambacho kiko nje ya madhabahu ya ufufuo na uzima. Haleluya. Tunafanya kile ambacho kinahusiana na nini? Na madhabahu ile, ili ile nguvu ya madhabahu kuu itiririke, imiminike kwenye madhabahu haya. Madhabahu haya yatoe uzima kwa watu hawa wamekaa hapa. Na kuanzia leo madhabahu hii itoe uzima wa nyota yako, itoe uzima wa afya yako, itoe uzima wa maendeleo yako, biashara yako. Hebu sema napokea. Haleluya. Mwambie jirani yako, madhabahu ina heshima yake, na kila nyota inaheshimika sana juu ya madhabahu fulani. Sijui kama unaelewa. Yaani kila nyota inaheshimika kabisa kwenye kila madhabahu inayotua juu yake. Kwamba madhabahu pia ina uhusiano na nyota ya mwenye madhabahu. Unaelewa? Unaelewa? Madhabahu ina uhusiano na nyota ya mwenye madhabahu. Na ndio maana mganga wa kienyeji ukienda, ukitaka kufanyia mambo, anakuambia kwanza nijengee madhabahu. Maana yake anakuambia utafute kafara. Namna gani akujengea madhabahu? Atakujengea hapa, atakujengea hapa, atakujengea. Mtu mwingine, huyu jamaa tunaona namuona, lakini sio sasa. Aliambiwa na mganga ajengee madhabahu ngapi? 7. Na katika madhabahu hizo atafute ng'ombe 7 za kutoa kafara. Kila madhabahu na ng'ombe mmoja. At least madhabahu hii zikiwa 7 ni ukamilifu. Namba 7 ni ukamilifu kabisa. Akaona kwamba afanye madhabahu, na kwenye madhabahu ndiko mganga akipiga matunguli yake anaona nyota inatokea katika Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na nyota ile ina kazi yake. Kitu cha kwanza, itasipiga piga pembe za Moabu. Itasipiga piga nini? Pembe za Moabu. Na ndio sababu wewe nyota yako inawahangaisha waganga wa kijiji chako. Ndio sababu wanahangaika. Wanasema ni mambo gani haya? Sasa wewe ambao ni ufufuo na uzima hapa sasa, anza maombi yako wakati wa usiku. Uanze kusema kwa jina la Yesu, ninawaendea mashimoni, mahala popote walipo, mahala popote wamekamata mikono matumbo, mahala popote wamekamata nyota ya mfuto, nyota ya macho, nyota ya mikono, nyota ya ndoa, katika jina la Yesu nawaendea. Hawe ni babu wa ukoo, familiani, Iwe kwenye ukoo, iwe ni babu, iwe ni shangazi, iwe ni mjomba, au mahala popote, iwe ni shuleni, au ni mwalimu, unamwendea. Wakati unasema mambo kama hayo, shetani na watu wake wanaanza kuhangaika. Hii nyota ya huyu mtu inatuhangaisha sana. Mtu huyu ameunganika na madhabahu gani? Wanaanza kutafuta, na kuanzia leo madhabahu hii ambayo umejiunganisha nayo ianze kutetea maisha yako, ikutetee nyumbani, ikutetee shuleni, ikutetee mjini, ikutetee mashambani, popote utakapoenda, madhabahu hiyo ufufuo na uzima ikutetee. Hebu simama, sema nitetee. Haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie madhabahu ya ufufuo na uzima ikutetee. Majeshi, majeshi. Hebu tupige hatua hapa. Katika Biblia kuna jamaa mmoja alihuzunika sana, alikasirika sana. Amen, amen. Hebu kaa kidogo. Kuna jamaa mmoja hapa alikasirika sana. Katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, katika kitabu cha Mathayo, Shandokosakatabarama, katika kitabu cha Mathayo. Amen. Umefika Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Hebu tusome pale, 1 2 3. Soma kwa sauti mtu wa Mungu.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, za mfalme Herode,
Thamani za nani? Nataka tusikie kwa sauti. Thamani za nani?
za mfalme Herode.
Kanisa mko wapi? Sauti, nataka kusikia sauti. 1 2 3.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki
Walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Yahudi? Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Nataka usikie hapa. Yaani hawa ni watu wanaitwa mamajusi ama wise men. Kwa Kiingereza sijui kinaitwa, which Bible is that? Kiingereza inaitwa magicians, ingine wise men, ingine inaitwa astrologers. Maana yake tukiangalia maana ya astrologer ni watu ambao wana uwezo wa kuona kitu fulani, ama ni wasoma nyota, kama ndugu zetu hawa wasoma nyota. Magician ni watu wanatumia masingaumwe. Magician maana yake wachawi. Kwa hiyo Biblia zingine zimerahisisha ili wewe uone ni watu wazuri. Nakwambia they are wise men. Wangapi wakisoma Biblia wanaonanga wise men? Kama ushasoma Mathayo, yes. Watafsiri wa Biblia zile hawataki uingie ndani kujua ina maana gani. Wanakuambia wise men. Na ndio sababu Biblia ya Kikamba nikaamua niisome siku moja nijue nayo inasema nini. Mimi huwa napenda kufuatilia sana. Ando oi kuma umulone wasua. Wise men from far east. Kuna Biblia ya Kiingereza hapa? Hii yako ni? Hebu haraka hapa wewe na uchangamke wewe vipi? Wewe si unifungulie chapter 2 hapa. Fungua hivi tu. Fungua hivi tu. Mungu. Iko wapi chapter 4? Iko hapa hapa. Hebu tuone inasema nini. Now after Jesus was born in Bethlehem of Judea, in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem. Wise men from east to Jerusalem.
Kuna Biblia nyingine, kuna mwingine ako na different version. Kiingereza? Watu wote na Kiswahili. Hii ni ya nani Biblia ambayo? Hii ni ya nani? Iko na nini? Matthew. Matthew iko. There came wise men. Chapter 2. Chapter 2 ndiko huko. Matthew chapter 5, chapter 2. Nataka tu confirm. Hebu angalia Biblia yako wewe ya Kiingereza. Hii inasema the same. Nataka King James Version. Kuna mtu kwa King James Version? NIV inasema wise men pia. Bwana Yesu asifiwe. Go and read different version uone. Biblia kabisa kuna magician, kuna what? Kuna magician, kuna wise men, kuna astrologers. Amen. Kuna astrologers. Kuna astrologers. Lama satoko shatapa. Majeshi, majeshi. Sasa sema hii. Herode ni mfalme. Lakini ukisoma pale, ndugu ushinde kwa wapi? Herode akiwa mfalme, wacha nitoke huko, jamaa ameanza kunipatia Biblia na mimi naeleza. Herode ni mfalme, lakini akiwa mfalme sasa, unasikia kuna watu werevu kwa upande huo wa kuona nyota, wanatokea kule jua inakochomokea, wamekuja Yerusalemu, wanauliza maswali, alizaliwa wapi mfalme wa Yudea? Herode, wewe utaona hapa anafanya nini? I'm the king. Who is that other king? Au kivipi? Okay. Tuliona nyota yake. Alafu baada ya kuiona tukaamua tukuja kuisujudia. Okay. Nenda mtafute habari kwake alipozaliwa, na mkiona mkipata habari muniletee habari na mimi niende nikamsujudie. Uongo. Anajua vizuri hawa wamekuja. It is not that you think, it is not a wise man as you think. Anajua ni wachawi. Au kana king anajuaje kwamba kumekuja watu werevu katika nchi yetu? Anasema niletee wao. Na ninyi mnatafuta nini? Mfalme hauna habari ya nini? Si amezaliwa mfalme hapa. Mfalme kutena Wayahudi. Hapa kwenye nchi yangu. I'm the king here. No, mfalme. There is another king. Kuna mfalme. Tafuteni habari mimi niletee. Nataka na mimi niende nifanye nini? Msujudie. Jamaa wakaenda. Kufika wakakuta unajua kuna time wanauliza amezaliwa wapi, nyota ilikuwa imeshatoweka. Inaamuru nyota yako ijifiche machoni pa wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Ya, nyota imetoweka. Wanaanza kuuliza, Na iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Imepotea. Wakaanza kuuliza habari sasa, kwa sababu nyota imefanya nini? Ingekuwa haijapotea hawangeuliza habari, wangefuata nyota.
Nyota yako inaweza kuwachanganya wachawi mpaka isionekane. Ninaamuru kuanzia leo iwachanganye wachawi hata wa ukoo wako, wa familia yako, unapokaa, unapofanya biashara, unapofanya kazi, hapo unaposomea, iwachanganye walimu wachawi, wanafunzi wachawi, wapishi wachawi, wachanganyikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema wachanganyikiwa. Unajua Mungu anaweza kuwachanganya mpaka anatoa na taarifa. Wanapewa taarifa baada ya kufika, wanaambiwa usiku wa manane wanaonywa na Mungu ndotoni, mkiamka katika safari yenu msiende katika ile njia mlioingia, piteni njia hii, kwa sababu Herode ana mpango wa kumuua yule mtoto. Na mfalme, tutafanyaje? Japokuwa Mungu ametuonya, tutafanyaje? Mfalme alisema tupite pale tumpe ripoti. Twende, Mungu ametuonya. Hata Mungu anajua kuonya wachawi. Wachawi wa kwako waonywe na Mungu popote walipo. Waonywe ndotoni, waonywe kwenye maono, waonywe wakiwa wanatembea, waonywe wakiwa hata wakiroga kwa jina la Yesu Kristo. Sisema amen. Mwambie rafiki yako, wachawi wa ukoo wako waonywe na Mungu kwa jina la Yesu. Simwambie tena kwa sauti, mwambie wachawi wa area yako, wachawi wa familia yako waonywe na Mungu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Sikiliza kitu mtu wa Mungu. Hivi wewe, Biblia inaendelea kutuambia kwamba na wakati hao walienda, kwanza wakati wanapata habari, Biblia inasema Herode na Yerusalemu yote, wakafadhaika. Unajua kufadhaika? Wewe muulize rafiki yako, unajua kufadhaika? Unajua kufadhaika? Kuwa na wasiwasi. Kuna mahali ukipita watu wanapata na wasiwasi. Kuna mahali mimi nikipita lazima wao wana wasiwasi. Sijui kama unanielewa. Kuna mahali nikipita wasiwasi unaingia. Mpaka siku moja huyu jamaa amekaa hapa akaulizwa, mchungaji wenu anawaletea majini hapa, mnauza sana. Mchungaji anawaletea majini hapa, mnauza sana. Akipita hapa anawachia majini. Mpaka ikafika mahali wakati wanauza mayai, ambiwa kwamba mayai msinunue mayai yao, ile kachumbali yao iko na majini. Kachumbali yao iko na majini. Yule pasta wao amepita hapa amewaletea majini, sasa wameweka hapo kwenye nyanya, kwenye kachumbali. Sasa hiyo mkisema majini, sasa watu ndio wanataka waone hiyo majini. Hebu nipigie 2. Nipigie 3. Nipe 3, nifungie mayai peke yake kando na kachumbari kando. Hiyo ya majini nifungie wapi? Kando. Kile wanasema kinyume chako kigeuke kiwe baraka kwako kwa jina la Yesu. Ninasema kile wanasema kinyume chako kigeuke kiwe baraka kwako. Hebu sema amen. Mwambie rafiki yako, kinachotamkwa kinyume na maisha yako kigeuke kiwe baraka kwako. Unajua unaambiwa ya kachumbali la majini. Hizo smoky. Smoky zimedungwa kitu. Wameletewa dawa na yule mchungaji wao amepita hapa. Usikaona ile kanapita pita hapa kembamba kambaya. Wakuona ukiwa hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ninasema wakuone ukiwa hivyo hivyo kwa jina. Hebu sema amina. Wakuone hivyo. Yaani wakiangalia wanaona, Wacha nikwambie, hakuna kitu kitaenda kinyume kama nyota yako imeng'aa na uanze kung'aa pale ulipo. Ung'ae biasharani kwako, ung'ae kwenye masomo yako, hapo darasani, hata kama unaonekanaga wewe ni Hauwezi chochote. Uanze kung'aa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Arise in the name of Jesus. Hebu sema amina. Mwangalia rafiki yako, mwambie wewe anza kung'aa bana. Mwambie anza kung'aa my brother. Anza kung'aa my brother. Mwambie anza kung'aa my sister. Mwambie anza kung'aa leo katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Mwangalie jirani yako, muulize, are you aware? Muulize, are you aware? Muulize hata huyu ako nyuma, muulize, are you aware? Muulize tena, are you aware kwamba nyota yako inahusiana na maisha yako? Muulize, uko aware nyota yako inahusiana na maisha yako? Ninaamuru kuanzia leo, dakika hii inapoongea, yeyote ambaye atainuka kinyume cha maisha yako, ninaamuru radi ya Mungu kutoka juu mbinguni imtandike mahala popote alipo, kwenye kienge chake cha uchawi. Ninaamuru radi ya Bwana ipasue pale. Ninaamuru vioo vyao vipasuliwe. Ninaamuru nyoka zao zipasuliwe. Ninaamuru mitungi yao ipasuliwe. Ninaamuru chupa zao zipasuliwe. Ninaamuru madhabahu zao zipasuliwe. Hebu sema pasua kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Yeyote kwenye madhabahu yake anayenifuatilia kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, yeyote kwenye madhabahu yake anayenifuatilia, anayefuatia nyota yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inampasua na piga radi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inapiga radi, napiga radi, inapiga radi, inapiga radi kwa jina la Yesu. Hebu sema pasua. Amen. Hebu ruka juu sema amen. Ruka tena juu sema amen. Mwangalia rafiki yako usoni, mwambie wewe, shughulikia nyota yako, shughulika na nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyota yako, mwambie rafiki yako ukiwa umesimama hivyo, mwambie nyota yako. Simwambie Bwana wewe, mwambie nyota yako ina uhusiano na maisha yako. Maisha yako hayawezi yakaenda kama nyota yako imeibiwa, imefichwa, imefunikwa au imetiwa kwenye chupa. Hebu sikiliza kidogo, hebu kaa kidogo kidogo tu, nataka nikuangalishie kitu hapa. Sikiliza, kuna kitu unastahili uelewe. Wachawi wana tabia, aidha waichukue nyota ya mtu waende wakafaidi nayo, ama waifunike nyota ya mtu isionekane popote, ama waitie nyota ya mtu kwenye chungu ama kwenye chupa, ama waiweke chini ya madhabahu. Na ndio Biblia inasema kwamba kisha nikaona roho za watakatifu wengi zimewekwa chini ya madhabahu. Roho za watakatifu wengi zimewekwa chini ya madhabahu, sio wenye dhambi, za watakatifu wengi. Unaweza kuwa hapo umeokoka, lakini nyota inaibiwa usiku ukiwa umelala. Aidha ukajiona unakula nyama usiku ukiwa umelala. Hivyo ndivyo wachawi wanakuja ili wakusesegele, hivi waiondoe ile nyota yako. Unaona usiku wa manane uko kwenye party, unakula nyama zako wewe, unapiga pale na msosi, unapiga na supu, uelewi kile kinaendelea. Kumbe wachawi wana tabia ya kukulisha kwenye ndoto. Unaona kwamba ni sherehe ama ni starehe ama umetolewa out na mpenzi wako, kumbe wao wenyewe wamekuletea unachokipenda. Ukishakula ndivyo umekula nyama za watu ama damu za watu, na kutokea pale nyota yako inaondolewa, ama wanaendelea kutimiza mapenzi yao ndani ya maisha yako. Wacha nikuambie hivi, yeyote ambaye anashughulikia nyota yako, aidha kwa ubaya, aidha anataka kuiba ama kuifunika, ama ameiba ama ameifunika, leo kwa jina la Yesu Kristo lazima irudishe. Hebu sema lazima irudishe. Hebu sema lazima irudishe. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Yeyote yule amekamata nyota yangu kwa damu ya Yesu Achia nyota yangu, achia nyota, achia, achia, achia. Hebu sema njoo. Sikiliza, wachawi huwa wanafadhaika sana wakiona mtoto amezaliwa. Sasa kaa kidogo, kuna vile wachawi wa ukoo wenu walifadhaika kama vile Herode alifadhaika. Naomba mnisikilize kwa makini, hata watoto mlio hapa, naomba mnisikilize kwa makini, kwa sababu naongea na roho za mtu, naongea na roho ya mtu, siongei na mwili hapa, naongea na roho ya mtu upate ufahamu. Wachawi wanafadhaishwa sana na kiumbe kinachozaliwa, kwa sababu kinaweza kuwa kimezaliwa kiitishie dunia. Kwa sababu gani? Yesu amezaliwa, mamajusi wameiona nyota, mfalme amepata habari, amefadhaika pamoja na Yerusalemu yote. Maana yake ni vitu vimetangazwa kwenye taarifa, vimechapishwa hata kwenye magazeti ama kwenye Nation, Daily Nation ama Taifa Leo, kwamba kuna mtoto amezaliwa. Stop! Kuna mtoto amezaliwa. Wakati amezaliwa, kuna watu wametokea mashariki ya mbali, wamekuja na habari ya kwamba eti kuna mfalme mwingine amezaliwa kando na nani? Na Herode. Kuna mfalme amezaliwa tofauti na usemwe huyo William Ruto. Kuna mwingine amezaliwa. Halafu sasa kunaanza vurugu, imetokeaje? Mpaka redio zinatangaza kwa habari ya katoto kamezaliwa kana nyota ya kifalme, na kuna watu wametoka mbali kwa sababu ya ule uwezo wa indicator iliyo ndani ya ile mtoto. Hivi leo kuna watu ukikaa kwenye ploti ama kwenye mboma ama kwenye familia hawafurahi kwa sababu yako, wanakuoneaonea kwa sababu ya ile nyota ulio nayo. Angalia hapa, kuna watu hawataki uendelee, kuna wengine hawataki wewe uinuke, kuna wengine wanakukanyangia, kuna wengine hawataki ukae kwenye ndoa. Waje nikwambie hivi, yeyote yule ambaye amepandishwa na pepo ili akuje azuie maisha yako, inaamuru leo, naachia mapigo kwake, naachia mapigo kwake, naachia mapigo kwake. Hebu sema naachia mapigo. Angalia mtu ambaye asiyetamka, ujue ndio mchawi mmoja hapa tunatafuta. Anaweza kuwa amekuja hapa anataka damu. Mwambie tutampa damu ya Yesu Kristo. Simwambie tutakupa damu ya Yesu Kristo. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yako wapi majeshi? Yako wapi majeshi? Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wachawi, hello, wachawi wana tabia ya kuchungulia sana kwenye mitaa, hasa area unaokaa. Kama kuna waganga na wachawi, washajua nguvu yako. Hello, washajua nguvu yako. Ukikaa kwenye ploti ukaona kuna mtu anakuchukia chukia tu, ujue kuna kitu anakitafuta kwako ila hajakipata. Sio kama unanielewa wewe. Ukaona huko kwenye ploti ama pale kwenye familia kuna mtu tu anazonya, anakucholea tu, na kitu kikiinuka anakurushia maneno, anakutukana, anaongea mambo asiyoeleweka. Ujue kabisa kuna kitu wewe unacho ila anakihitaji, lakini ametafuta namna imeshindikana. Inaamuru kuanzia leo isindikane hivyo hivyo milele yote kwa jina la Yesu. Inaamuru leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, yeyote yule anayenitafuta kwa damu ya Yesu ataniona kwa jina la Yesu. Hebu sema kiwi kimwangukie. Unajua kiwi maana yake apigwe na blackness, blindness. Acha nikwambie, kuna watu wakiona ukiendelea atakuja na kuangalia, Jackson, nimeona una kuku wengi, nimeona na mayai. Kumbe yeye kila anachoongea kwa mdomo si kile anamaanisha kwenye moyo. Kwenye moyo anasema sianze kukufa, sianze kuunguza mayai, sikatai kutaga, hata wakipewa layers wasitage kabisa. Yaani wewe unaona wanataka kamoja ta, wewe unataka tutatu ta, unakuta Uwanja wa vita umetafuta vita mwenyewe. Kwenye mama yangu utaondoka, kwenye kuku zangu utaondoka, kwenye mayai yangu utaondoka, kwenye watoto wangu utaondoka, kwa mke wangu utaondoka. Hapa aondoshi yeyote na hapa hafi yeyote kwa sababu ya kurogwa. Inasema na wewe nyota yako lazima ikupeleke unapotaka. Hebu simama, kimbia kidogo, sema nyota yangu itanipeleka inapotaka, itanipeleka inapotaka, itanipeleka inapotaka, itanipa inachotaka, nitafanikiwa kwa mafanikio yote, nitapata, nitapata. Yerapashakapa. Hebu sema njoo, sema tena njoo, sema tena njoo, kwa jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Ramashapa limashatoku. Hebu salimia rafiki yako, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Zile vitu umebeba ni za ajabu. Mwambie tena, zile vitu umebeba ni za ajabu sana. Ijapokuwa wale wachawi, mwambie kabisa, ijapokuwa wale wachawi wa ukoo wako wanakutafuta, mwambie tena, wale wachawi wa ukoo wako wanakutafuta, lakini si sasa. Mwambie tena, lakini sio sasa. Mwambie tena, lakini sio sasa. Mwambie tena, lakini sio sasa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwambie huyo rafiki ambaye yuko karibu na wewe, mwambie wewe una nyota ya ajabu sana, lakini wanatafuta kukuangamiza. Mwambie tena, lakini wanatafuta kukuangamiza. Mwambie sio sasa, kwa jina la Yesu. Mwambie tena, sio sasa, kwa damu ya Yesu. Mwambie tena, sio sasa, kwa damu ya Yesu. Mwambie tena, sio sasa, kwa damu ya Yesu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi? Hebu mwangalie rafiki yako, mwambie unaelewa mchungaji? Muulize unaelewa? Muulize unaelewa? Mwambie tena, unaelewa wewe? Mwambie wewe hapa ni mtu wa thamani sana. Hebu tembea, waambie wawili watatu, waambie mimi sio mtu wa kawaida. Nyota yangu haibiwi wala haionekani na mchawi yeyote, na akiona ataiogopa, hata nikaribia, wala watoto wangu wala familia yangu wala fedha zangu haziguzwi. Mwambie kabisa, wewe ukiniona napita, uheshimu nyota yangu kwa jina la Yesu. Uheshimu nyota ya ndoa yangu kwa damu ya mwana-kondoo. Mwambie kabisa, heshima idumu kwa jina la Yesu. Mwambie heshima idumu kwa jina la Yesu. Mwambie tena, heshima idumu kwa jina la Yesu. Hebu mwambie njoo. Sema tena njoo. Pigia Bwana Yesu makofi kwa jina la Yesu. Lamashatapararabasakapa limashitape. Hebu sasa sikiliza hapa. Shetani ana watendakazi wake ambao ni wachawi, waganga wa kienyeji, Freemason, kuna Illuminati pale, kuna washirikina, kuna wasoma nyota wale, na kuna wadalawishi, kuna watu wengi hapo ambao wanampa support sana shetani kwenye kazi zake, ambako wale watapata information kutoka kwa shetani wafanya nini ili waiondoe nyota yako. Lakini na Mungu ana watumishi wake ambao kuna wachungaji, kuna manabii, mitume, walimu na kuna wainjilisti, ambao hao watu wote wako kwa sababu ya niaba ya Mungu, na wale wengine wako kwa sababu ya niaba ya shetani. Hivi leo kuna siku moja wewe ushaipelekwa kwa mganga wa kienyeji. Hebu mwangalie jirani yako, muulize, ushaipelekwa, ushaisungukwa? Muulize, ushaisungukwa wewe, ushaisungukwa? Ushaisungukwa, ukasungukwa, ukasungukwa. So muulize, hey, muulize ushaisungukwa? Ushaisungukwa hivi, ukasungukwa. Kama mabinti wako hapa, mganga.
Kabisa wanasungukwa. Alafu vile waganga wanakuanga na ujinga, ana mwinga wa ng'ombe anakimkia cheke. Yaani anafanya vituko, sarakazi ndio. Yaani anafanya mambo hayaeleweki eleweki. Eti hapo kuna ng'ombe ataondoshwa kwenye familia, hapo kuna mbuzi atachinjwa, kuna kondoo ataondoshwa, kuna kuku hapo ataliwa na mganga wa kienyeji. Yaani yuko pale. Hebu sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Sema tena, kwa damu ya Yesu ninakataa, kwa damu ya Yesu ninakataa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Yaani mganga anakuzunguka, anakuzunguka. Nakaa pambani, ambia wewe, nimekutana na mzimu wa ukoo wenu mkali, nataka utoe mbuzi mweusi, mbuzi mweusi. Alafu huu mbuzi mweusi wa kujenga madhabahu. Alafu tuwe na kondoo asikuwe na alama, mlete hapa, tutulize mambo fulani ya mzimu aondoke, alafu tujenge na madhabahu hapa. Alafu akikwambia wewe, anasonga mbali, anakuonyesha kwamba ule mzimu ni hatari sana, mpaka ukae mbali nao, ili na wewe uaminiane na yeye kwamba kwa kweli kuna mzimu wa kwetu hapa ni hatari, lazima tulizwe. Sikiliza, shetani Biblia inasema ni muongo, ni baba wa uongo. Maana yake shetani ni uongo. Simwambie rafiki yako uongo ni shetani na shetani ni uongo. Mbona uongei wewe? Ndio mchawi mwenyewe, ndio shetani mwenyewe. Muulize, mwambie shetani ni uongo na uongo ni shetani. Simwambie tena, mwambie tena. Shetani ni uongo. Mwambie kabisa, nauni yake ni uongo. Jina yake shetani ni uongo. Alafu sasa Biblia inasema anaitwa baba wa uongo. Maana yake baba nini? Maana ya baba? Mwanzilishi, the source, chanzo, the origin, quotation. Yaani ukisikia baba si kumaanisha ati mzazi tu. Baba ni mlezi, ni mzazi na ni chanzo na ni mwanzilishi. Kwa hiyo neno baba, hivi leo nasikia mnamuita Raila baba. Hivi Raila wewe baba yako wewe? Ameitwa kwa sababu ni mwanzilishi wa demokrasia. Democracy, father of democracy. Sasa kila mmoja anamuita nani? Baba. Muuliza kwa nini unamuita baba? Haelewi. Haelewi. Atakwambia kwa sababu yeye ni baba. Kwani wewe sio baba? Wewe sio baba wewe? Baba wa mtinda hapa. Baba wa ndoa. Mwanzilishi wa jambo fulani ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kulianzisha, na akilianzisha ni la kwake, ataitwa baba wa hicho kitu. Hivyo unaniitanga baba, mimi baba yako? Lazima tuangalie tuone shetani anaitwa baba kwa sababu gani? Ni chanzo, the source. Ndio sababu unasikia mtu akisema lengo mama ni nini? Mama, kwani kuna mama hapo? Kuna mama mlengo ama amelenga mama? Kuna mama amelenga kitu?
Yaani lengo mama ni nini? Maana yake kiini ni nini? So kuna baba anaitwa Shetani, ni baba wa uongo. Halafu divination ya shetani sasa nakwambia ni uongo. Na uongo divination yake ni nani? Ni shetani. Sijui kama unanielewa. Mwambie rafiki aliye karibu na wewe, tukitoka kwenye ibada nitakuuliza hilo swali. Shetani ni nani? Shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Na uongo ni nini? Hebu sema kwa jina la Yesu. Hivi leo kuna mtu ambaye yeye kiuhalisia ana nyota ya mfuto. Kufutia. Kufutia. Kama ni customer anawafutia. Kwenye biashara wateja hawaji kwa sababu una vitu. Kwa sababu wana vitu wangeenda kwa kila mmoja. Si ndio? Unakuta kuna mtu amefungua kitu kinafanana chako ila mteja hayupo, anakuja one. Wewe ukiuza 10, yeye anauza kamoja. Na maana kwamba kuna kitu fulani, sio kwa sababu unajulikana. It is because of the star that attracts people from other directions. Wanakuja kwako ili wanunue kwako. Ina maana ana nyota ya nini? Ya mfuto kwenye biashara. Unaweza kuwa na nyota ya biashara ila hauna ya mfuto. Nataka unielewe vizuri. Ni sawa unasikia ufanye biashara lakini haiendi, wateja hawaji. Kwa nini hawaji? Hauna nyota ya mfuto. Na hicho ndicho huwa kinatafuta sana na wale majirani mnafanya biashara zinafanana. Wanatafuta nguvu yako iko wapi ya wateja, ni mfuto. Wanakuwekea kisura kingine, mtu akikuangalia anaona babu wa zamani huyu, ila binti mdogo tu wa miaka 40, lakini anaonekana wa 75. Kuna vitu vingine naona pale kwenye TikTok. Naona wanasema now uko 25 years, uko mrembo. Ina change tena inakuja 35, uso unabadilika. Inaenda sijui 45 unabadilika. Inaenda 55 inakaa hivi. Ikienda 65 inakaa hivi. Ikienda 75 sasa inabadilisha uso wako. Hivyo ndivyo sometimes unabadilishiwa na wachawi. Ama mtu anataka uanguke kwenye biashara, anakuondolea ule mfuto ama unafutia customer mpaka unaifunga na biashara. Wewe ukaona kama mzaa. Sikiliza, shetani anaweza akatokeza matukio ukaona kwamba ni ugonjwa, ni malaria tu, ni kifafa, ni ugonjwa wa tumbo tu, ni pneumonia, niende hospitali, niende wapi? Sikiliza, matukio huwa yanatokea, yakishatokea yanalenga uache unachokifanya kwanza, ushughulikie matukio. Hello? Unanielewa? Sijui kama watu wananielewa. Watoto wa shule mnanielewa? Ati Watoto wa shule mnanielewa? Mnaelewa nini? Shule hoye! Mnanielewa? Kuna kimwanafunzi yuko nacho darasani, kiko hapo darasani, kazi yake yeye ni kuchukua vitabu vya wanafunzi wengine. Kinachotafuta pale ni nyota ya akili. Unakuta kitabu cha hesabu kimepotea na kimepotea na kimepotea. Kimepotea. Hey, kimepotea na kupotea. Kitabu cha science kimepotea na kipotea, yani kinapotea hivyo. Unakuta kuna mwanafunzi anasema fulani ndiye anajua hesabu sana, anaambia shushu yake mchawi mfano, nenda utafute muombe kitabu ama uchukue kitabu chake kama hajui uniletee. Ukishaniletea kitabu hicho basi mambo inaisha. Anakuja anaiweka Hesabu upside down. Maana yake wewe maisha yako yakae upside down. Hivi nani anaweza kusoma kitabu kikiwa upside down kama si uchawi? Yaani wewe mganga mzee hujaenda shule hata nursery school, utajuaje kusoma main service? Utajuaje kusoma vision? Utajuaje kusoma kifurushi ama kiashiria? Naona huyu ameandika vizuri sana hapa. Bwana asifiwe. Lakini unakuta kako pale, kako makini. Kumbe vile kako makini hivyo, kuna communication ya kuzimu, kana communicate, kanaunganisha aliandika hapa na mashetani. Haraka haraka unasikia mtu mwanafunzi anasema naumwa na kichwa. Yupo darasani, naumwa na kichwa, naumwa na tumbo, miguu ina sweti, mikono ina sweti, kichwa, macho inauma, uso unawasha. Kumbe kuna mtu alishatazama akakuondolea akili ya darasani, nyota ya akili anaipatia aidha mjukuu wake ama mtu mwingine, na maisha yako kutoka pale yanaharibika. Unakuta mwanafunzi yuko darasani, yeye kazi yake ni kusinzia tu, anasinzia hata kanisani. Kanisani ukaona mtu anasinzia sinzia na alilala vizuri, sinzia sinzia, ujue kabisa nyota ya kusikia habari za Kristo haipo, imeshaibiwa, ili asisikie chochote. Kwa sababu hebu imagine kelele kama hii, mtu alala ati. Mtu alale sasa, kelele kama hii, mtu alale. Hivi jambo la kawaida kweli? Huku nyuma jambo la kawaida? Huku hakuna watu. Watu wa nyuma, jambo la kawaida? Hivi ukaona mtu anasinzia darasani, alilala saa 3, akaamka saa 11, akaenda shule, akaingia darasani, mwalimu akiingia anaanza kulala. Immediately ni kitu kimepangwa kuzimu. Atakapoingia mwalimu wa hesabu, akili ya huyu iame iende kwa huyu, huyu apigwe na roho ya usingizi, huyu aelewe kupitia akili ya huyu. Akishaamka ana lolote ameelewa, mwalimu ameshapeana homework. Akifanya homework zero, zumutu, mzungusho na masikio makubwa, macho makubwa na pua refu. Hivi unaona jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida. Na ndio sababu wanafunzi wetu wakiwa darasani, wengine kama sio kulala wanauma kichwa, ila cha upande ama cha mbele, ama cha pale, ama anasikia moto unawaka kwenye kichwa chake. Unasikia mtu anasema mtihani ukija mimi huwa naona giza. Mtihani ukija ama nikiangalia kwenye ubao naanza kulia machozi tu bure, macho yanatoa machozi. Ni kumaanisha nyota imeibiwa. Kuna watu wana tabia hiyo, wanakuibia nyota. Ama ukitazama kitabu unaona macho yanaanza kuwasha, macho mpaka unapelekwa hospitali unapimiwa miwani. Unapimiwa miwani. Ukienda hospitali unapewa jina kubwa, jina ya hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni hapa, acheni na watoto. Sikilizeni hapa. Sasa sikiliza. Yaani wanasema wewe uharibikiwe. Kuna watu hata sio darasani, hata kwenye biashara. Mtu huyu amelala vizuri, lakini sasa ukiwa kwenye biashara unakuta mtu amelala hivi kwenye biashara, mwenzake yuko hapa, mwingine hapa, mwingine pale, yeye hapa. Hapa hivi. Sasa mtu amekufa au vipi? Alafu nasikia jirani yake hawezi kumwamsha. Wateja wakija anasema jamani, yaani Ndiye ako na nyanya nzuri, lakini sasa nichukue kwa huyu tu. Ndiye ako na vitu vizuri, lakini kalala. Acha unakaa hapo, uzuri wa nyanya unahamishwa huku, zinaanza kuoza, zinaanza kushikashikwa na hizi. Mama mmoja akaja jangwani, tukamwombea, anasema kwamba anauza nyanya, nini, anauza ndizi. Ndizi anaziweka vizuri, zinaiva. Zikishaiva anatoa apeleke sokoni. Wakati anazitoa mahali aliposiweka ziive, akiweka mtu kwenye sakafu ili asipange, anasikia kausingizi. Akilala anaamka baada ya siku tatu. Hapa mwingi hapa. Anaamka baada ya siku tatu. Akiangalia ndizi baadaye anakuta zimetoa maji. Zimeanza kuyeyuka, zinatoa maji. Maana yake zimeharibika na inzi wamejaa kwenye nyumba. Nikamuuliza mama, unaona tatizo ni nini? Kwani nalala mapema lakini nikiamka nakuta vitu vimeharibika. Ama nikilala leo nakuta ni kama nimelala kama siku tatu ama siku mbili, nakuta ndizi zimeharibika. Nikamuuliza, mama, una tatizo gani? Akaniambia, mchungaji, hata mimi nilikuwa nataka kujiua na niko tayari kufa. Nikamuuliza, unataka tukutafutie kule kanisani kule tulikuwa na waya kubwa ile waya tunafunga funga nayo huko. Waya fulani hivi kama iko hapa juu. Nikukatie waya ujiweke. Kwanza pastor, hapa kanisani ni mahali pazuri pa kujiangu. Hapa naweza kujifungia hapa, mimi nikufie tu, nikufie kanisani. Nikamwambia haufi leo wala haufi kesho, lakini kuanzia dakika hii chochote utakuwa unauza kitakuwa kinaenda. Hautapigwa na usingizi tena, na wanaokupiga na usingizi tutawarudishia usingizi. Yule mama, ilikuwa ni siku za katikati, sio siku za ibada, lakini siku hapo katikati hivi tukamwombea yule mama. Yule mama dakika chache akabadilika sura, kutoka kuwa kama makaa anabadilika, anaanza kushaini uso. Nikauliza, hivi tulikuwa tunaombea kwanza wa mwanzo na wa sasa ni yupi? Nikajua unaweza ukabadilishiwa sura, ukabadilishiwa nyota, ukabadilishiwa uwezo wa kufanikiwa, ukapewa hasara, ukapewa kuharibikiwa na vitu, ukapewa kupata vitu vilivyoharibika. Ukipata kitu kwa mikono yako kinaharibika. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Yeyote aliyenibadilishia aidha biashara yangu ama uso wangu au nyota yangu au nyota ya mvuto, kwa jina la Yesu akanipa sura ya hasara ya kukataliwa, kuanzia leo na mfyeka kwa jina la Yesu. Haya sasa, yule mama tukamwambia hivi, mama, takuombea kwanza, takuombea uokoke. Ukiokoka unasamehewa, unaponya na ugonjwa wa usingizi. Alafu kutoka pale Mungu anakuomboa uhai wako na kaburi, hakuna kifo tena hapa. Yule mama tukamwombea akabadilika sura dakika chache tu. Kutoka pale akasema, nasikia mwili umekuwa mdhaifu. Yaani umekuwa mwepesi, sio mdhaifu, maana umekuwa nilikuwa nasikia kama nimebebeshwa kitu. Nasikia nimekuwa mwepesi. Kumwambia mama, umefunguliwa kutoka kwenye udhaifu wako, na kuanzia leo usitende dhambi, na Mungu atakusaidia, utauza mali zako. Mama karudi siku iliyofuata, ilikuwa ya Jumatano, akaenda akauza, na akaenda akauza, na Ijumaa akaja kanisani. Akaja kanisani akasema kwamba pastor, niliuza ajabu, nilienda nikatafuta watermelon. Yaani naona watu wanakuja tu kule sokoni kule, anauza kule jamaa na kule, anauza kabisa watermelon. Najua Mungu naye akakishia, jua ni kali, wanakula kwake. Baadaye mpaka leo yupo na huwa anakuja kanisani kila siku, huwa anakuja, yaani kila Jumapili na Jumapili fulani huwa anakuja. Juzi nimesikia amekuja akakuta kule watu, Sema tena njoo. Sema kwa sauti njoo. Sema njoo. Kwa nini huwa tunasema njoo? Watu wengi huwa wanauliza maswali sana kanisa hili, kila ukiomba wanafika mahali wanasema njoo, njoo. Njoo ni kitu gani? Njoo ni nini? Wanaita nani? Mwingine akatafsiri kwa tafsiri zake akasema huwa wanaamsha, wanaita njoka wa baharini kule ili akuja wasaidie kazi. Mwingine akasema huwa wanaita mashetani yao ili mashetani yao yaingie ndani ya watu. Muuliza rafiki yako, umeshasikia? Sasa sema hey, kile ambacho tunaita njoo ni nini? Wakati Lazaro amekufa, amewekwa kaburini siku 4. Yesu wakati alipokuwa ameenda kumwamsha hakufanya mambo mengi. Alisema tu liondole jiwe. Baada ya kuliondoa jiwe, maana yake kuondoa vizuizi. Akasema, akamtazama Mungu wa mbinguni akamwambia, Baba, nakushukuru kwa sababu kila nikuombapo ama nikuitapo wewe unajibu, na kila siku nikikuita huwa unaitika. Akalia kwa sauti kuu. Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 43. Yesu akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje, aliyekuwa amekufa, amefungwa sanda, amefungwa sanda miguuni na mikononi na kitambaa usoni. Sasa Yesu akaambia wanafunzi wake, mfungueni aende zake. Maana yake unaweza kuwa umekombolewa na mauti lakini umefungwa. Unaweza kuwa umeokoka lakini umefungwa. Umefungwa wapi? Nyota imefungwa, mikono imefungwa, nyota ya safari imefungwa, nyota ya biashara imefungwa, nyota ya masomo imefungwa, nyota ya unesi imefungwa, nyota ya mfuto imefungwa. Hebu sema njoo kwa jina la Yesu. Sema tena njoo kwa jina la Yesu. Sema tena kwa sababu, sema njoo. Sema tena njoo. Hebu sema nyota yangu njoo. Simama kwa miguu yako, sema njoo. Sema kwa sauti njoo. Sema njoo. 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 Yesu akamuita Lazaro, Biblia inasema akatoka. Inastahili leo uite nyota yako itoke mahali ilipowekwa kwa jina la Yesu. Mahali nyota yako imewekwa, iite irudi leo kwa jina la Yesu. Ndio sababu katika kitabu cha Isaia 42 mstari wa 22. Simama kila mmoja na miguu yako. Simama hata kama umebeba mawe, simama. Biblia inasema Isaia 42:22 inasema hivi, lakini watu hawa ni watu, watu hawa ni watu wameibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana haokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hebu sema rudisha. Kwa nini wanakosekana wa kusema rudisha? Ndio sisi sasa Ufufuo na Uzima tukaona ni vizuri kusimama kwenye nafasi ya kurudisha vyote vilivyoibiwa na ibilisi shetani. Kile kilichoibiwa na shetani lazima kirudi leo kwa jina la Yesu Kristo. Unasema kile kilichoibiwa kwenye maisha yako lazima leo kirudi kwa jina la Yesu. Nasema kilichoibiwa leo lazima kirudi kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Ewe mchawi, ewe mganga uliyeiba nyota yangu, inakuapisha, achia, achia, achia. Hebu sema nyota njoo. Sema nyota njoo. Hebu sema kwa sauti, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu. Hebu inua mikono yako juu, kila mmoja. Inua mikono yako juu ya kichwa chako kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu kabisa. Funga macho yako. Nataka tuombe. Funga macho yako, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu ya kichwa. Kichwa chako juu kabisa. Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Hebu sema, Baba wa mbinguni, nimeinua mikono yangu juu. Ninakusihi ee Baba, unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua, kwa kutokujua. Mahala popote nimekosea kwa sababu ya ujinga wangu, ninakuomba unitakaze, unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ewe shetani na kazi zako, ninakukataa. Inua mikono yako, ninakukataa, ninakukataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu leo, utawale maisha yangu, utawale maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, ewe shetani, hauna kitu kwangu, achia vyote ulivyoiba kwangu kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Hebu sasa sema kwa jina la Yesu. Naomba unisikilize. Nataka uombe ni kama hujawahi omba tena. Hata kama hujui kuomba, umesikia kile nimekuambia. Anza kumtangazia shetani, achia nyota yangu, achia nyota ya biashara, achia kulingana na ile section ambayo uko ndani yake. Nyota ya masomo, nyota ya mafanikio, nyota ya kwenda, nyota ya mvuto. Kama wewe ukienda mahali kukataliwa, nyota ya mvuto haiko, nyota ya kibali haipo, irudishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiolewa unafukuzwa, ujue kabisa kuna roho umewekewa ya kukataliwa. Nyota ile ya ndoa imeibiwa ili wewe uhangaike, usunguke sunguke, ukatae na urudishe nyota yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa nataka uchukue nafasi yako, chukua nafasi yako, kila mmoja chukua nafasi, usisimame kama mti ama mnazi, tembea tembea. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, ewe shetani, ninakuapisha kuanzia sasa. Mimi ni mwana wa Mungu, ninakuapisha uondoke kwenye maeneo yangu ya mafanikio kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuapisha ewe shetani, ewe Lucifer na mambo yako, ninakuapisha. Achia biashara yangu, achia biashara yangu kwa jina la Yesu. Achia nyota, achia nyota, nyota ya masomo, nyota ya mafanikio, nyota ya kusafari, nyota ya uvuto, nyota ya kupendwa, nyota ya kupata, nyota za kujenga, nyota, nyota, nyota. Achia nyota yangu, nyota ya afya, nyota ya ndoa, nyota ya ndoa. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninakuapisha enyi mashetani mliotumwa, mliopewa kafara, mkachukua nyota yangu, ninakuapisha leo. Tapika nyota, imeandikwa, amemeza mai naye atatapika. Bwana wa majeshi ataitoa tumboni mwake kwa jina la Yesu. Achia, tapika nyota, tapika akili, tapika nyota, nyota ya akili, nyota ya darasani, nyota ya masomo, nyota ya ndoa, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya mvuto, nyota ya fedha, nyota ya mikono, nyota ya miguu, nyota ya tumbo la uzazi, kwa jina la Yesu. Nyota ya kuzaa inakuapisha, achia leo, achia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawaendea wasoma nyota wa maisha.
Yangu, waliosoma nyota yangu, waliochukua nyota yangu, ninawaendea hapo walipo sasa, kwa jina la Yesu, ninawaangamiza, ninawateketeza, ninawapiga leo kwa damu ya Yesu, ninawasambaratisha. Achia nyota, achia nyota, achia nyota, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa na radi ya Mungu. Achia nyota yangu, achia watoto wangu, achia nyota za watoto, achia nyota za biashara, achia nyota za shule, achia nyota ya darasani, achia nyota ya miguu, miguu ya kuendea mafanikio, achia nyota yangu, achia nyota ya mikono, mikono ya biashara, mikono ya kazi, kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa na Bwana tabariki kazi ya mikono yako. Ewe shetani uliyeona nyota ya mikono yangu, ya baraka za mikono ukaichukua, leo achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inakuapisha. Achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, nafyeka, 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 nafyeka. Nione watu wakiomba, nafyeka, nafyeka, nawafyeka wachawi, nawafyeka wachawi, wachawi wa Mwingi, ninawafyeka, waganga wa Mwingi, ninaachia moto, ninawateketeza, ninawaangamiza kwa jina la Yesu. Walioiba nyota, waiba nyota wote, ninawafyeka. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeniwekea mashetani ya uvivu ili mimi nisiombe kwa bidii, kwa jina la Yesu ninamwapisha leo. Achia, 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 achia nguvu ya maombi, achia maombi yangu, achia uwezo.